Atanifikia ndio nijue. Unaona huyu alizaliwa Galilaya, alikuchia mahali nilikuwa Galilaya, akaja Yerusalemu kwa masipande nikamtambua. Sasa yeye achanifikia sasa, sijawahi kumtambua kama ndugu.
Kwa hivyo nikiwa na ili nimpe mwenzangu hapa. Kwa hivyo wewe kama Yohana Mbatizaji, na tunaambiwa kwamba Yohana Mbatizaji ndiye alimbatiza Yesu. Kwa hivyo wewe kama Yohana Mbatizaji hujawahi kukutana na Yesu wala hukuwahi kumbatiza.
Nakwambia achatumwa huyu alitumwa na Mungu ndio akamleta. Sasa huyo achatumwa akuje kwangu ndio nitambue ni Yesu. Najua kitu nasemanga, mzungu anasema wewe na evidence na witness ndio ukweli. Sasa nijichanganye. Mbele ya Mungu ni sumu.
Asante sana. Yohana Mbatizaji, nilikuwa nataka utueleze kwa ufupi, yani ulitambuaje, yani ilifikaje tangu uzaliwe umelelewa kama watu wengine venye walikuwa wamelelewa, watoto wengine venye walilelewa, na ulitambua lini yani wewe ndio Yohana Mbatizaji, yani ulifika kiwango gani, maybe umri wa miaka ngapi ndio ukajitambua mimi ndio Yohana?
Mimi nilisaliwa, siku nilisaliwa nilikuwa na action ya kuonyesha huyu ni siri ya Mungu, sio mwanadamu mtoto exactly kama watu.
No. So ulianza kujitambua ukiwa mtoto mdogo.
Nilikuwa naongea na mzazi kutoka kwa tumbo yake, namwambia mimi ni Yohana, mimi ni malaika tano, wanipeleke kuwakifu area inaitwa Teremi kwa kanisa ya Friends, wanende tuko mhubiri akaenda niweke mkono. Nimesaliwa kwa nchi mbaya, kwa nchi ya watu ambayo kuna jizi, laana na vitu mingi mingi mingi. Kaambia mzazi usitukumpeleka huko, hao watu wanaenda waniwekee mkono, sitaishi sawa sawa na wewe.
So Yohana Mbatizaji uliongea na mamako ukiwa mtoto mdogo na siku mbili ndio ukazungumza na mamako.
Na siku mbili
We. Na Yohana Mbatizaji, unajua kama hawa Wakristo wengi tunajua kuna Wakristo wa Roman Catholic, kuna Wakristo ambao wanaenda Jumamosi, wana mostly wanajiita Seventh Day Adventist Church, wanaenda Jumamosi. Na Yohana, nawe nini madhabahu yako ni ya kushiriki Jumamosi, Jumapili au ni lini yani haswa?
mimi nimetumwa kama mchungaji na kuja kuchunga mwanadamu. Mimi ni mhubiri wa everyday,
Kila siku.
kila siku. Sasa kama unachunga utachunga siku moja tu peke yake na inasiwa na wacha. Haya, mimi nimekuja kuchunga nyie wanadamu mpaka miaka 260 ndiyo mwili rudi mahali Mungu anataka niende, mwili rudi mahali natakiwa niende.
Miaka 260. So utaishi miaka 260.
Mi saa hii mimi ingia hapa 1941, saa hii niko na 85 years tangu nimezaliwa hapa kwa nchi ya Afrika Kenya hapa.
Uko na 85 years?
Ya.
Na unakaa mtu wa miaka 50 hivi.
Miaka 50, kama miaka 40.
Mimi nilizaa mtoto wa kwanza nikaja nikawa kama mwanadamu, nikaoa mwanamke mwaka wa 63. Nikaoa nikazaa mtoto wa kwanza 1963 mwezi wa 11, ndio kijana wangu mkubwa. Tukitembea tunafanana. Na mtoto wa mwisho nimemzaa mwaka hii mwezi wa 3. Huyo mtoto anafanya watoto 292.
Watoto 200.
Uko na watoto 200,
92. Mimi niko na wanawake 46 ambayo wananilinda. Hapa wako 10.
Ngoja.
Unaona vile nimechenga hii mti. Hapa naishi na wanawake 10 lakini
watoto 292.
Ngoja, ngoja, nataka tuende polepole ndio nimpate. Ati uko na wanawake wangapi?
46.
Wanawake 1, 2, 3, 46.
Hapo wako 10. Na mimi niko na maboma 8. Hii boma yote manyumba hizi ni za wanawake ambao wananilinda hapa.
Sasa kama uko na wanawake 46 na sisi kwa mfano Waislamu tukiambia hata Wakristo imeruhusiwa
Mimi najua Waislamu ni mwisho 7, si ndio?
ni 4.
4.
Tukijaribu kuambia hata Wakristo wengine inaruhusiwa kuoa wake wawili, wanatuambia hakuna, mke ni mmoja.
No, soma Isaya.
Sasa inakuwaje?
Wacha sio asome Isaya 4 mstari wa kwanza.
Haya, Isaya 4,
4 1. Ndio nimalizie.
Isaya 4:1. Haya, umefunga? Umefunga. Kitabu ni cha Isaya 4 aya ya kwanza inasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja.
Mungu ndiye anaongea.
Siku hiyo Chipukizi la Bwana litakuwa nzuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Sasa sio vizuri kuacha wanawake watembee tembee au wanalindwa kama ng'ombe. Nasema shekhe, mtakiwa kuwe nawe saba, lakini kama sisi malaika tunaweza fikisha hata 500.
Usihepe, ukisikia 500 unaanza kuhepa.
Hawa ni wale wa moja moja ndio
Sije ukaondoka.
wanaondoka
Amesikia 500 akahepa mapema. Na watoto umesema uko na ngapi Yohana?
Sawa sawa ndugu yangu.
292,
Haya.
Watoto 292.
92, lakini wachukuu na vichukuu sijui.
He, he, he.
Sasa wale ile 292 wale amewazaa.
Na wote unawatambua, yaani ukionana na huyu utamjua.
Hii nyumba ni yangu, nakaanga hapa, hiyo nyumba ni yangu, hii nyumba ni yangu, na hizi zote watoto wako hii nyumba nakosa kuwajua wote.
We 290 na
Sinawajua wote
Lazima utajua.
kwa sababu mimi nimejengea wa manyumba wa mama zao, mimi nakaanga na hao kwa nyumba, wanazaliwa kwangu mwenyewe, naweza kuwajua hata akiongea usiku najua ni fulani.
ni furani.
Hata akiwa kwa kisa najua huyo ni fulani.
Cha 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 cha.
292.
Kichwa imeanza kuchemka kidogo. Acha nimpe huyu kijana akuulize maswali kidogo.
Yohana, mimi najua ule Yohana ule alikuwaga wakati hiyo ya zamani kule upande ya Yerusalemu kule alikuwa hakuoa na alikatwa kichwa na Herode. Sasa nauliza imekuwa kuwaje?
Waacha wewe unaumia tu. Wacha nikate hiyo swali haraka. Acha niwe kwa shehe. Soma Mathayo 14 uanzie mstari wa pili ufikishe mstari wa 5.
Mathayo 14, Mathayo 14. Mathayo 14 mstari wa
wa pili mpaka watano.
Wa pili mpaka watano.
Huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herode mke wa Filipo nduguye.
Simamia. Wao walikuwa wanasema Yohana hakuwa na mwanamke. Mbona hao walikuwa na wasiwasi na mwanamke anataka kunyang'anya? Ndio wakaniangukia.
Okay, Yohana, unajua manabii tunajua wanajua siri ya Mungu na wanajua siri ambayo inatokea, wanajua hata mambo itakayokuja na mambo iliyopita.
Sana.
Na tunasikia kuna pahali watu wanaenda siku ya mwisho, watu wakifa kutoka duniani, kuna pahali tumeambiwa paradiso.